Lao mngekuwa mnajua safari ya akhera inawasubiri, usingemsaliti mumeo kwa ajili unaacha mbachao kwa msala upitao. Mwanamke uliokuwa katika viwanja unayeziniwa, hizi ndo salamu tena. Koma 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 baada ya hapa, kama ulivyokoma kwenye ziwa la mama. Leo Allah amekuleta upate taarifa hii. Acha kujiona mjanja, hii namba nyingine hawezi kugundua. Siku ya Kiyama utafedheheka wewe. Uaminifu. Kwa nini mwanamke aswali swala tano? Funguo namba 1, wanawake uonesheni uaminifu mnavyoitunza swala, onesheni uaminifu kwenye mali za mume. Umefua nguo ya mume, kanzu, suruali, umekuta 50,000, unatakiwa uiweke wapi jamani? Mezani, sio yako. Sasa wanawake wengi leo wakifua, sikilizeni bwana mmoja wakati natoa muadhara amenipa ushuhuda. Anasema, Mwalimu Dimoso, mimi mke wangu mimi safi najivunia. Hebu tuambie kidume wewe unajivuniaje? Akasema, mimi mke wangu juzi nimesahau shilingi 50,000, nimeenda sokoni nikashtuka tahama, nimesahau. Karuka hewani, mke wangu nimesahau hela. Ndiyo mume wangu, mimi Muislamu nimeziona. Shilingi ngapi? 30,000. Anamwambia, mbona 50 umehesabu vibaya? Yaani huyu kidogo ananafuka, piga ngapi? 20. Nyinyi wenzangu mnapiga ngapi nyie? Nyie mnaoniangalia hapo mnapiga zote? Vibaka wakubwa nyie. Ni channels channel. Wallahi, lengo la kufanya hizi ibada, enyi umma wa Kiislamu, lengo la kufanya hizi ibada hizi, kuswali sio lengo, kufunga sio lengo. Lengo ni kumtengeneza binadamu abebe ubora wa tabia. Tunaswali tujenge uaminifu. Tunavyokuwa waaminifu kwenye swala, tunatakiwa tuoneshe uaminifu kwenye maisha. Kuwa mwaminifu kwenye mali za watu. Mke umeolewa, kwa nini uwe mwizi? Leo unawekwa dukani unaiba. Nimekwenda mkoa mmoja Morogoro, kuna mwanamke ameolewa na mmewe, yuko dukani, mume hesabu hajui vizuri, mke anaiba hela anapeleka Dar es Salaam kwa mdogo wake. Mdogo kanunua kiwanja, kajenga nyumba. Yule mume alivyofilisika, mke kaanza kuleta figisu na ndoa imekufa. Matokeo mke kaondoka zake Dar, yule mwanamume analima kibarua, hana hata senti 5. Kuna baadhi ya watu ndoa zinawaharibia maisha yao, ndoa zinawaharibia uchumi wao. Baada ya kuoa mambo yote yanaharibika. Unamseti mke aje kama mke, mwenzako anakuja kama ATM. Dada yangu wewe hapo, wewe dada usiname hapo. Allah anasikia asikii?